Ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Kwenda kusapoti klabu yangu kwenye michezo ya Fountain Gate, na kwa taarifa ambazo zimezipata kwamba kuna mabadiliko kidogo ya ratiba, ingawa klabu wenyewe hawajaweka confirmed, inavyosemekana mechi yetu huenda ikachezwa tarehe 31 badala ya tarehe 1. Kwa nini inakuwa hivi? Ni kwa sababu ya maandalizi ya Yanga kuelekea kule kwa ajili ya mashindano yake ya kimataifa. Lengo na mazumuni ili tuweze kuwahi kule wanakuita Gaborone, sijui Botswana I think. Lengo na mazumuni maandalizi yapatikane mapema ili timu iweze kwenda kwa wakati, tuweze kujiandaa na tuweze kupata matokeo kwenye muda mzuri. Maana sasa bodi ya ligi na TFF wana mpango mzuri dhidi ya hizi vilabu wote ambavyo vinashiriki mashindano ya kimataifa. Lengo na mazumuni, Tanzania kwanza, mtu baadaye. Yeah.
Na kama ratiba maana yake imebadilishwa, ni wazi kwa haraka sana kila mmoja anatamani kuelekea huko. Unawaambiaje wale wanachama ambao mpaka sasa hivi wanasuasua kutoa michango yao?
Cha kwanza kabisa unaambiwa ilipo Yanga na wewe utakuwa uwepo. Mwanachama na mshabiki kazi yake ni moja ama mbili, ni kuingia uwanjani kuishangilia timu yako na kuzomea timu pinzani. Cha pili, ili wewe uonekane kuwa ni mwanachama kamili, kama una muda na nafasi, ni heri ambalo twende tukasapoti klabu yetu Arusha. Lengo na mazumuni, wale wachezaji wetu wanatuhitaji sisi kwa 100%. Lengo na mazumuni, ukisikia mshabiki ndio mchezaji wa 12, ile namba 12 tuitendee haki. Kwa hiyo ambaye wewe mwana Mbagala, ambaye mtu ulio popote kule, iwe Mbagala, iwe Kongowe, iwe sijui Mbande, Chamanzi, wapi, njoo kwa wakali wa Mzinga hapa. Hili ndio tawi pekee ukanda huu ambao lina vibe ya kutosha, linatoa gari kwa wakati, na kwenye gari hii utapata wifi free, mziki wa kutosha na vibe la kwenda mbele, na hata system charge. Waga achwagi gari mbovu, ni gari ambazo ni mpya, ni special haya ambazo zimekwenda shule. Kwa hiyo na kwa mwanachama ambaye alikuwepo ndani ya tawi pia, acha kusuasua. Endapo unajiona mambo yako yanakuwa mengi sana, basi support hata kidogo kwa ajili ya klabu yako. Na wewe ambao ni mwendaji, ni heri ukikamata siti yako mapema tu. Lengo na mazumuni tuweze kuungana kwa pamoja, twende tukasupport timu yetu. Tawi la wakala wa Mzinga lipo kwa ajili ya starehe, na starehe sote ni gharama. Kwa hiyo toa cha mfukoni mwako, lengo na mazumuni tuweze kwenda mbele.
Kituo kinachofuata wakati tunajadili kuelekea uelekeo wa Arusha then, lakini kabla hatujaenda Arusha kuna kituo lazima watu wakipite ili uelekeo uwe wa Arusha. Kituo kinachofuata ni dhidi ya Pamba Jiji.
Yeah, of course mechi itakuwa Ijumaa tarehe 28 majira ya saa 3 usiku, na viwanja vyetu ni vile vile KMC Complex kama kawaida yetu. Wanayanga waliokuwepo Dar es Salaam na ambao wako nje ya mkoa wa Dar es Salaam, tunatakiwa tuungane kwa pamoja twende KMC before, kabla ya kwenda Arusha, tunahitaji tupate zile pointi tatu muhimu, ili tukiondoka hapa katika jiji la Dar es Salaam tuhakikishe katika mechi zetu tatu ambazo tumezicheza basi tu tumechukua alama zetu 9, tukienda huko mkoani mwendelezo uendelee. Kwa hiyo siku ya Ijumaa nina imani mfumo wa ukataji wa tiketi kidogo unasumbua sumbua, ila kadiri muda unavyozidi kwenda wanayanga na watu wa mpira tumeanza kuzoea. Kwa hiyo mechi ni Ijumaa, ni heri ukakata tiketi yako mapema, lengo na mazumuni siku ya mechi usianze kupata msongamano. Nadhani muda wetu sasa kwenda kumwangalia Clement Mzize ambaye amerejea rasmi kwenye timu. Ni muda wetu wa kwenda kumuona X Factor ambaye Stephane Aziz Ki wanaosema anagombea namba kwenye timu ya Manqoba Mkisi. Vile vile Selemani Mwalimu teacher anakwenda kuwaonyesha yeye kwa nini amekataa kuvaa jezi nyekundu na kwenda kuvaa jezi ya njano. Nadhani ni muda wa kufanya motivation, lengo na mazumuni tuingie viwanjani tuweze kuhanikiza ushindi, na nina matumaini siku ya Ijumaa tarehe 28 huenda kwa mara ya kwanza klabu ya Yanga inaweza ikatoka na matokeo ya kumfunga mtu goli 7-0.
Umeuzungumzia mfumo unakuwa una changamoto kwa watu mbalimbali, na hiyo ni wazi. Watu wengi tumeendelea kuwaona mashabiki wengi wakisota nje mpaka mpira unaenda kuanza. Ni changamoto kubwa ni nini kwa nyinyi ambao mnaufahamu utaalamu zaidi?
Changamoto iliyokuwepo, Watanzania wengi, watu wa michezo, tumelala sana. Tumeshazoea katika maisha yetu, yani siku ya mwisho ya tukio ndio wewe unajiandaa kwenda kufanya jambo lolote. Wenzetu Europe, mtu anakata tiketi yake ya msimu mzima na kufika kwenye game anakwenda kufanya mazingira ya malipo tu na maisha mengine apate kuendelea. Kwa hiyo sisi watu wa mpira wengi Tanzania hii, mfumo huu umekuwa ni mgeni kwetu.
Kutokana na kipato cha maisha tuliokuwa nayo, ni ngumu mtu kukata tiketi msimu mzima. Ni watu wachache ambao wanaweza kumudu kama hivi. Nadhani sasa ni muda ambao tunapaswa kuanza kuzoea hii hali. Lengo na mazumuni inapofika nyakati sasa ya kwenda kuingia katika mfumo rasmi, maana huu utakwenda kutumika sana kwenye AFCON, na ukishindwa kujifunza hapa, basi hiyo itakupa shida sana. Na watu ambao hawana smartphone pia kwao ni tatizo. Ni muhimu sasa hivi simu za mkopo ziko nyingi jamani, hata 15,000 unaanzia kupata simu. Nadhani ni muda na nyakati kutoka kwenye analogi kuja kwenye digital. Nadhani sasa Watanzania tuanze kuamka, tuache kulala. Mpira sasa hivi umechangamka na mpira sasa hivi umeamka. Nadhani ni muda wetu sasa kuingia kwenye mfumo wa kidigitali. Lengo na mazumuni hii teknolojia iweze kuingia kichwani na ikae kwenye damu kabisa.
Naenda kukutana na Pamba Jiji ambaye ametoka kucheza mechi na Simba, akacheza mechi na Azam FC, anakuja kukabiliana na nyinyi. Pamba Jiji mechi hizi mbili alizocheza zote hajapata matokeo mazuri. Ni wazi mechi ambayo anaenda kukabiliana na Yanga ni mechi itakuwa ngumu sana kwa upande wenu.
Hata wewe mwenyewe ungekuwa ni mshabiki wa timu yoyote, iwe Pamba, Simba, Azam, ungetamani kukutana na Yanga sasa hivi? Kuna timu inayotamani kukutana na Yanga? Haipo. Nadhani sisi kama mashabiki kazi yetu ni moja tu, ni kuendelea kuhamasishana katika matawi na sehemu mbalimbali kwenda kuisapoti klabu yetu. Yaliyobakia tunawachia benchi la ufundi pamoja na wachezaji na viongozi wa kalba ya juu. Hao ndo wanaandaa timu ambayo itakwenda kutogea furaha wana Yanga. Imani yangu mimi kama mwanachama na mpenzi wa klabu hii ya Yanga, siku ya tarehe 28 na imani 90% tunakwenda kupata pointi 3. Kwa hiyo Pamba Jiji madamu wamelala huko kote, wasiamini kama watakuja kuamka kwenye klabu ya Yanga. Yanga tuna malengo ya mbali. Yanga sasa hivi Tanzania yenyewe tunataka tuachane nayo, kwa sababu kila klabu ambayo inataka kukutana na Yanga tushapita nao vizuri na tushapata matokeo dhidi yao. Nadhani sasa historia inakwenda kuandikwa. Narudia tena, msimu huu kuna klabu itakwenda kupigwa 7, sijui ni nani mpaka muda huu, haijalishi itakuwa ni upi, ila kuanzia tarehe 28 na kuendelea, wanaokutana na Yanga wajiandae kisaikolojia.
Shukrani sana.
Asante sana.